Ah, rafiki yangu, vipi? Mbona leo huna uchangamfu kabisa? Sijakuelewelewa, sijakusoma namba leo.
Da, wanawake bwana. Yaani wanawake siku hizi yani noma sana yani. Yaani mwanamke hata umpende vipi yani? Yaani lazima atakugeuka tu yani. Da. Yaani sijui nifanyeje rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu, nini tena kimekusibu mpaka unakuwa hivyo? Unajua mimi sifurahii kabisa kuona huzuni. Alafu ujue wewe best yangu kishenzi.
Unajua nini? Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Lakini nimegundua kwamba huyu mwanamke ana siri kubwa sana ananificha. Unajua moyo unaniuma sana. Yaani huyu mwanamke chake chake changu ndio chetu wote. Yaani sijui nifanyeje yani. Yaani ni usaliti wa ndoa kwa kweli.
Nini tena ndugu yangu? Mbona shemeji mtu safi sana? Yaani mtu fresh kabisa.
Gundua mke wangu anafanya biashara ya kitimoto na hajawahi kuniambia hata siku moja.
Ah, sasa rafiki yangu, wewe najua tu hapo wivu umekuja, yaani wivu ndo unakusumbua. Huo wote wivu huo. Sasa wewe unajua sehemu unapofanyia hiyo kazi ya kitimoto? Eh?
Wala hata sijui ofisi ya mke wangu iko wapi. Sijui moja wala mbili hapo. Lakini leo asubuhi nilikuwa nimejipumzisha kidogo, nilikuwa nasikia uchovu. Ghafla simu ya mke wangu ikawa imeita. Mimi nikaamua kuipokea. Kabla sijafungua mdomo, kuna mwanaume mmoja hivi akawa ameongea kwenye simu. Huyo huyo nguruwe ushamuondoa hapo nyuma. Kwa hiyo kutokea hapo mimi nikajua mke wangu lazima anafanya biashara ya nguruwe. Au unasemaje rafiki yangu?
Ah, unajua nikwambie nini rafiki yangu? Yule alikuwa anamaanisha kwamba, so amaanishi kwamba sijui biashara ya nguruwe, alikuwa anamaanisha kwamba wewe ndo nguruwe. Sasa alikuwa anauliza, je, wewe nguruwe umeshaondoka hapo nyumbani? Yaani wewe ndo nguruwe, nguruwe.
Ah, yaani mimi anamaanisha mimi ndio nguruwe? Sasa ngoja nimfuate huko huko. Naenda kumuonyesha kwamba mimi sio nguruwe. Nampa talaka kwanza, simtaki kabisa kwanza. Mwanamke gani huyo?
Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Tunakuomba kama wewe ni mgeni katika channel hii, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele, hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi video mpya itakapokuwa imeletwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.